Naam, bwana, zikiwa zimebaki siku chache tu dirisha la usajili kwa hapa nchini Tanzania liweze kufunguliwa, kwa maana dirisha la usajili kwa hapa nchini Tanzania litafunguliwa tarehe 15 mwezi huu, mwezi wa Disemba. Lakini timu mbalimbali zinaendelea kutafuta wale wachezaji ambao wataongeza nguvu kunako vikosi vyao. Hasa kwa upande wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, kama tunavyojua ni kwamba klabu hii pia inaiwakilisha Tanzania ama inapeperusha bendera ya Tanzania kunako michuano ya CAF Confederation Cup kwa maana ya kombe la shirikisho. Lakini pia kikosi chao pia kimeonekana kwa hivi karibuni kuonekana kwamba kuna baadhi ya maeneo licha ya kusajili wachezaji wengi kunako dirisha kubwa, lakini kuna baadhi ya maeneo ambayo yanaonekana kama vile yalisaulika hivi ama yameonekana kutokuwa na watu sahihi ambao wataleta muunganiko mzuri kunako kikosi hicho. Na Wekundu wa Msimbazi Simba tayari wamekwisha kuanza kuingia sokoni kutafuta maingizo mapya ambayo moja kwa moja yataweza kuwasaidia kunako kikosi hicho. Na kocha wa Wekundu wa Msimbazi Simba hapa tunamzungumzia Fadlu Davids, miongoni mwa makocha bora kabisa kunako ligi kuu ya hapa nchini Tanzania. Yeye pendekezo lake ni kwamba endapo wachezaji watasajiliwa kunako dirisha hili dogo la usajili, anapendekeza wachezaji hao wawe na quality ama ubora ambao watafanikiwa kuingia moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza. Kama tunavyojua ni kwamba Wekundu Msimbazi Simba tayari wamekwisha msajili mchezaji mmoja ambaye ni Elie Mpanzu ambaye alichelewa kusajiliwa kunako dirisha kubwa, lakini mpaka hivi sasa anasubiri tu dirisha liweze kufunguliwa ili aweze kuingizwa kwenye mfumo na moja kwa moja ataanza kuitumikia Wekundu wa Msimbazi Simba kwenye mchezo wa kwanza kabisa wa ligi kuu ya hapa nchini Tanzania kwa maana ya ligi ya NBC Premier League, ambapo Wekundu wa Msimbazi Simba atakuwa nyumbani akichuana vikali na Ken Gold kutokea kule mkoani Mbeya. Lakini leo tunaenda kuangazia maeneo ambayo Wekundu wa Msimbazi Simba yameonekana kuwa dhaifu sana. Kwa hiyo wanapaswa kuhakikisha maeneo hayo yanapata watu wengine ambao wataleta upinzani na wataleta mchango mkubwa kwenye klabu hiyo. Lakini cha msingi kwa wewe ambao unaendelea kuifuatilia Mlacha Media, kama bado hujasubscribe, bado una nafasi ya kuweza kusubscribe. Na njia ni rahisi tu, unabonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe, alafu moja kwa moja utakuwa umefanikiwa kujiunga na familia hii ya kimichezo. Na mimi kama kawaida kazi yangu ni moja tu, zile taarifa zote ambazo naendelea kujiri kunako viunga vya kimichezo na kuwa nazidondosha hapa hapa kunako kambi hii ya kimichezo, na unakuwa unazipata kwa uzuri zaidi. Tuanze na eneo la kwanza ambalo Wekundu wa Msimbazi Simba wanapaswa kuliangalia sana ama kuweza kutafuta mtu ambaye ataweza kuleta mchango mkubwa kunako kikosi hicho. Eneo la kwanza ni eneo la backline ya upande wa kulia, kwa maana ya eneo ambalo anacheza Shomari Kapombe, Baba Esther huyu. Eneo hili ambalo Wekundu wa Msimbazi Simba waliweza kufanya ingizo jipya ambalo ni Kelvin Kijili kutokea kule Fountain Gate FC, lakini mchezaji huyu ameonekana kama hana mchango kunako kikosi cha kwanza, hali ambayo inapelekea Shomari Kapombe kuendelea kuanza kunako kikosi hicho cha kwanza. Ameonekana kuwa hana mchango wa moja kwa moja kunako kikosi cha kwanza. Eneo hilo pia yupo David Kameta Duchu ambaye pia naye alikuwa pia msimu uliopita, lakini mara baada ya kuondoka Israel Mwenda unaona kwamba eneo hilo amebakia Shomari Kapombe ambaye amejihakikishia kuanza kunako kikosi cha kwanza. Kwa hiyo pia ni eneo ambalo Wekundu wa Msimbazi Simba wanapaswa kuliangalia sana. Lakini kwa eneo lingine ambalo Wekundu wa Msimbazi Simba wanapaswa kuliangazia ni eneo la namba 6. Kama tunavyojua eneo la namba 6 yuko Fabrice Luamba Ngoma, Augustine Okejepha pamoja na Mzamiru Yasini. Lakini miongoni mwa wachezaji ambao wanaonekana kwamba ni wachezaji ambao ni viungo wa ulinzi pase ni Augustine Okejepha ambaye pia anacheza kama kiungo mkabaji kwa 100%. Lakini Yusuf Kagoma licha ya kuonekana kuwa na mchango mkubwa kunako kikosi cha kwanza, lakini majeraha pia yanaendelea kumweka nje na kukosekana kwenye kikosi cha kwanza, hali pia ambayo Pelekea ufinyu wa wachezaji kunako eneo hilo la namba 6. Lakini Fabrice Luamba Ngoma sio mchezaji ambaye ni namba 6 100%. Ni mchezaji ambaye anakupa kitu bora endapo atakuwa akicheza kama namba 8 au namba 10. Lakini vile vile eneo ambalo pia wekundu wa Msimbazi Simba wanatakiwa kuliangalia sana na kuweza kulifanyia maboresho mapema sana ni eneo la namba 10 ambapo anacheza Jean Charles Ahoua, MVP huyu wa Ivory Coast msimu uliopita kwenye ligi kuu ya kule nchini Ivory Coast. Eneo hili pia limeonekana kukosa mtu ambaye anakuwa ana uwezo wa kutengeneza nafasi ama mtu mwenye skills za kuweza kutengeneza nafasi za mabao katika klabu hiyo. Jean Charles Ahoua ameonekana kama ni mchezaji wa kawaida sana anapokuwa anacheza eneo la namba 10. Ni mchezaji mzuri anapokuwa akicheza upande wa pembeni, lakini sio mzuri sana akiwa anacheza kama namba 10. Kwa hiyo ni eneo pia ambalo wekundu wa Msimbazi Simba wanatakiwa kuliangalia sana kwa sababu ni miongoni mwa maeneo ambayo ni muhimu sana kwa sababu striker yoyote awe mzuri vipi, lakini hawezi kufunga endapo atakosa mtu ambaye atakuwa anatengeneza zile nafasi ambazo anaweza kuzikonveti na kuwa mabao. Lakini eneo lingine pia ni winga. Tunaona wekundu wa Msimbazi Simba wana mawinga wengi kama Kibu Denis Ladack Chasambi, Edwin Balua pamoja na Budo huyu. Lakini Budo ameonekana kama vile kushindwa kabisa kuonesha kile kitu ambacho alikuwa akikifanya akiwa na Power Dynamos kutokea kule Zambia, Aba Yellow. Lakini Budo ameonekana kama vile ni mchezaji wa kawaida sana, hali ambayo inapelekea wakati mwingine mtu kama Ladack Juma Chasambi kuanza mbele ya Budo. Kwa hiyo unaona ni maeneo pia ambayo wekundu wa Msimbazi Simba wanapaswa kuyaangazia sana. Lakini eneo lingine ni eneo la striking force, kwa maana eneo la namba 9. Licha ya kuwa na Leonel Ateba Mbida pamoja na Mukwala, Steven Desse Mukwala, lakini eneo hilo pia linaonekana kuwa na ufinyu wa wachezaji. Lakini pia Mbida kwa maana ya Leonel Ateba ni miongoni mwa washambuliaji hatari sana wa namba 9 kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, lakini anapotoka hakuna mtu ambaye anaweza kudeliver kile kitu ambacho Leonel Ateba anaweza akakuofa wakati akiwa uwanjani. Kwa hiyo pia ni maeneo ambayo wekundu wa Msimbazi Simba wanapaswa kuyafanyia maboresho wakati huu wa dirisha dogo la usajili. Bwana, mpaka kufikia hapo mimi sina la ziada, lakini pia unaweza kutoa comment, lakini vile vile kulike na wewe pia kutoa mawazo yako kwamba unafikiri ni eneo gani ambalo wekundu wa Msimbazi Simba wanapaswa kuliboresha zaidi ili kuendelea kuboresha kikosi chao na kufanya kikosi ambacho kitaleta ushindani na kuweza kuleta mataji ambayo waliyapoteza kwa misimu mitatu mfululizo. Kwa hiyo endelea kuifuatilia Mlacha Media ili uendelee kupata zile.